Kenya kupepea mjini Berlin kutokana na ushindi huo. Tukiachana na hayo, gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro amewatahadharisha wafanyikazi wa kaunti ya Kilifi kuwa makini na kuhakikisha hawatumii vibaya rasilimali za kaunti. Kauli yake inajiri wakati dereva mmoja wa kaunti ya Kilifi anazuiliwa na polisi baada ya kukamatwa akitumia tingatinga ya kutengeneza barabara ya kaunti ya Kilifi katika shughuli za kibinafsi. Vilevile, kukamatwa kwa afisa huyo ni kutokana na agizo la gavana Mung'aro kuwa ameweka mikakati ya kupambana na wafanyikazi ambao wanajihusisha na kazi zisizo za kaunti na kujinufaisha wenyewe.
Jana nilipata habari kutoka kwa wananchi kwamba kuna mashini ya kaunti ya barabara inatengeza barabara za watu binafsi ambao wamepata kandarasi kutoka kwa serikali na wanatumia mashini za kaunti, mafuta ya kaunti, magreda ya kaunti na staff wa kaunti. Hii ni hatia kubwa kwa sababu watu hao wamepewa kandarasi, wanalipwa na serikali na wanarudi wanatumia mashini za serikali. Kwa hivyo kwa jumla hakuna kazi wamefanya, wamepewa pesa za bure. Hii ni wizi mkubwa ambao tutavumilia hapa. Na nashukuru kwamba wananchi sasa wamekuwa macho kuangalia yale yanafanyika katika kaunti hii. Na nikaagiza mkubwa wa ujasusi ashikwe na leo atafika kotini.
Kwa saa hii kama vile tumeanza uchunguzi, inaonekana ni mambo mingi ambayo inaweza kuwa inaendelea ila hatujajua, na ndio ningependa kutoa onyo kwa wale wako, hata kama wako hospitali wa kutumia madawa ya hospitali, waende wapeleke kliniki zao. Tunawaangalia na uchunguzi, CCIO anaendelea na uchunguzi. Ukipatikana ukiwa unatumia mali ya serikali badala ya kusaidia mwananchi, inaenda kukufaidi wewe peke yako, tutakukamata na uende kotini.
Na kwingineko, wakazi wa Kisian kaunti ya Kisumu waling'ang'ania kuyachota mafuta wakati lori lililokuwa likisafirisha bidhaa hiyo kukosa mwelekeo na kuhusika kwenye ajali kwenye barabara kuu ya kutoka Kisumu kuelekea Busia. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo ya mwendo wa alfajiri ya saa 9 usiku, wanashuku dereva wa lori hilo la masafa marefu alighafilika baada ya kutekwa na usingizi. Hapo ndipo lori lilimshinda kudhibiti na kupelekea ajali hiyo kufanyika. Hata hivyo, maafisa wa polisi walichukua mwelekeo na kupeana ulinzi ili wenyeji wasisababishe maafa zaidi. Hakuna majeruhi ama majeraha yoyote yaliyoripotiwa kwenye ajali hiyo.
Watu wa kwanza kama ofisa inafaa wazuie watu, lakini hao ndio wa kwanza kutunyanyasa. Wanachota hiyo mafuta na hiyo mafuta si ya mtu, ni kama commission yetu. Hao wanatuzuia nao wanachota. Nishangaa sana.
Nilikuwa natamani kubeba kuchota, lakini siwezi fika huko nichote. Siwezi fika huko nichote kwa sababu sina uwezo ya kufika huko.
Wenyeji wa Kisumu, wenyeji wa hapa Kisian wanang'ang'ania ili hao pia wapate riziki yao, manaye wote wangependa kupata hiyo mafuta kidogo ili wapeleke watoto shuleni.
This road has been killing numerous Kenyans around this place. So I don't know whether the relevant authority can come in and help us, especially this road from Busia going to Kisumu. Because most of the trucks yearly, we get the same problem.
Na kwenye taarifa inayofungamana na masuala ya maslahi ya wafanyikazi, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli ameunga mkono wito wa wabunge kupata mapato zaidi, akidai kuwa ni sharti waheshimiwa hao watekeleze majukumu yao. Kulingana na Atwoli, wabunge hawafai kuwa ombaomba, huku akiitaka tume ya kuratibu mishahara SRC kutoruka mipaka na wajibu wa majukumu yake.
SRC's role was advisory, not participatory. They are participating in negotiations and giving ways, giving ultimatum like what they have done to our members of parliament. Our members of parliament are supposed to be really members of parliament. If you say a member of parliament cannot be well paid, what are you saying? Our members of parliament are unique. So many people depend on them. And there are a lot of things they have got to initiate in their own constituencies and what have you. When you can tell them from earning what will give them the dignity as members of parliament, then you are doing disservice to the country. Our leaders must appear well, must dress well, Must have nice cars, must be able to speak, must appear representative, must be seen as members of parliament. And it is us as taxpayers to make sure that they are well dressed so that they don't become con men or do some other businesses which are not worth a member of parliament doing.
Na tukisalia kwenye taarifa hiyo, huku hayo yakijiri, wawakilishi wa vyama vya wafanyikazi wa umma wametishia kuanzisha mikakati ya kuiondoa tume ya kuratibu mishahara SRC. Wawakilishi hao wametaja tume hiyo kukosa kujua mipaka yake kulingana na mujibu wa katiba. Wakizungumza Jumapili mjini Nairobi, wawakilishi hao wakiongozwa na Daktari Jamvi Bimji wamesema kuwa tume inaongozwa na Bi Lynn Cherop Mengich imekuwa ikivuruga mikataba ambayo wafanyikazi wamekuwa wakiandikishiana na waajiri wao. Hali kadhalika wamekosoa tume hiyo iliyotupilia mbali nyongeza ya mishahara ya walimu nchini na wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma nchini.
Sisi kama wafanyikazi wa umma tunataka SRC ibanduliwe.
Ibanduliwe.
Itabanduliwa. Si kana kwamba tutaweza kuweka constitutional crisis. Sisi tunaweza kucollect signature zaidi ya milioni 1 na tupeleke wapi? Parliament.
Tutafanya hivyo.
Ndio sasa safari ya kuiondoa kisheria, ya kuondoa SRC itakuwa imeanza.
When we decide to get out to demonstrate, it will be against SRC. Yes. And when we decide to collect 1 million signatures to disband SRC, we will do it as workers. Yes. Because we believe that it's SRC that will cause industrial disharmony in this country, but not the negotiation between workers and the employers. Yes.
Sisi tunarudi kwa members wetu kufanya yale yanatakikana ya kucollect signatures kutoka leo. Haturudi nyuma. Kutoka leo tuna wajibu ya collect signatures. Parliament ikifunguliwa Alhamisi, petition yetu tuko tayari kuifanya.
Amandla!
Awetu. Hatutakubali uwezo wetu kanyangiwe chini na watu wanaitwa SRC.
Mkuki kwa nguruwe ni utamu, lakini kwa mwanadamu ni uchungu. I want to put SRC on notice that hii mkuki inakuja kwa SRC. Sote ni Wakenya na tuwastahili kuheshimiwa. Kila mtu ana tumbo na sijaona aliye na tumbo upande wa nyuma.
Yes.
SRC must go. When you're dealing with a hungry man, you know you are dealing with an angry man. As we appreciate the current government under His Excellency the President William Ruto, it is our belief that one of the first Hustler Nation workers are the public sector, who have been hustling and hustling and hustling with no end. But this time round, I want to make an appeal to His Excellency that if there is one animal that must be executed in this country, is the SRC.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kupiga tama la maji. Nitakuwa narejea na taarifa zaidi ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke ulipo.